Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Naam, chumba chetu cha habari bila shaka kinawaka moto, maanake kuna baadhi tu ya wanahabari ambao pia wanaegemea pande mbalimbali katika ligi ya Uingereza. Nazungumza basi kwa sasa na nguvu mpya. Bro, mambo vipi?
Salama kabisa sana.
Karibu sana KTN na makala ya Zilizala Viwanjani.
Shukran.
Wewe shabiki wa timu gani bro?
Kabisa. Arsenali kama kawaida.
Arsenali.
Kabisa, timu kubwa, timu kubwa.
Ah, timu kubwa bro, namba 6, namba 7 huko. Msimu huu mambo yamekuwaje? Maanake mambo hayajakuwa mazuri sana.
Na tuna okay, kwa kweli mambo yakuwa mazuri, lakini saizi tunangoja kucharaza Stoke.
Mhm.
Alafu tunaomba Liverpool iteleze kidogo tu na Man City.
Mhm.
Alafu tunaomba Manchester United zisiweze kushinda Europa, kwa sababu wakishinda Europa inamaanisha Arsenal watakuwa nyumbani.
Mm. Ni Ibrahim huyo kazi yake ni kusema tunaomba, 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 lakini unajua ni maombi tu, dua, unajua ndio mambo. Na mnajiunga basi na Ali Manzu hapa ambaye ni shabiki mkubwa sana wa Manchester City. Manzu, Manchester City hajatoa mwanamwali wa ligi ya Uingereza msimu huu, mambo yalikuwaje?
Mambo yalienda kidogo segemnege, lakini naona Chelsea tayari ni kama wanangojea tu kukabidhiwa hiyo ushindi wa mechi hiyo. Kwa hiyo tunasubiri kuona tu hiyo mechi ya leo vile itakavyokuwa, lakini na imani Chelsea wataliibua hili taji, Hassan.
Mna kocha mzuri Manzu bana, Pep Guardiola ametoa mataji mengi kote ulimwenguni. Mbona ligi ya Uingereza bwana mambo yameenda mfange?
Nadhani ni bahati mbaya baada kidogo kuteteleka mwanzo mwanzo, kajitahidi mpaka wakafika katika tano bora hivi sasa.
Bahati mbaya.
Nadhani hapo tosha. Ile spidi walionao, makasi walionao hivi sasa, takikana washughulike zaidi katika kuangazia zile ama mechi ambazo zitakazokuwa katika sehemu ya bara Europa kule. Lakini kama unavyoona ni Chelsea wenyewe ndio tu watalibeba saizi.
Mpenzi mtazamaji, waona kila mambo ngozi anavuta upande wake, jamaa la Arsenal huo namba 6 kila siku, lakini anasema tunaomba, tunaomba, tunaomba serikali mambo nini?
Ndio.
Naam, Robinson Okenye, wewe kwanza unashabikia timu gani?
Base area.
Na unashabikia timu gani?
Base area hapa ndio kwa Manchester United, manake katika deski yetu ya sports kila mtu tu ni Manchester United.
Ehe. Eh.
Abula tu ndio Arsenal.
Mimi sio Man U.
Na nadhani ndio maana amebaki kwenye studio Abula, manake yeye ni msimu huu haujakwenda jinsi tulivyokuwa tunatarajia, lakini hata hivyo tuko kwenye final ya Europa na tunatarajia kutoa taji hilo licha ya kuchuana na itakuwa tarehe 24 mwezi Mei dhidi ya Ajax kwenye finali Stockholm,
Ehe, msimu huu Robi, ehe. Ajax. Na mchuano utakuwa moja kwa moja KTN eh?
moja kwa moja KTN. Na wanavyosema Manchester United, take me home. Kwa hivyo pale Stockholm tutatoka na taji la Europa League na Arsenal watacheza Europa League msimu ujao, ama vipi?
Mwisho kabisa Moses Wahisi, najua jana hukulala, sauti huna kwa sababu ya michuano ya jana dimba la Europa. Mambo yalikuwaje? Na sasa Chelsea wanatoa mwanamwali huyu, hisia zako?
Chelsea wanatoa mwanamali ni kweli, kwa sababu tunajua kuwa Chelsea wameonyesha mchezo ambao utasema umebobea. Taji ni lao, taji la ligi kuu ni lao, lakini tukizungumza kuhusu Europa, tunajua kikosi cha Manchester United msimu ujao tunagaragaza Europa. Tukizungumzia wana Arsenali, wana Arsenali nao watatamba katika hilo taji la Europa mwaka ujao na ng'o hawatalipata.
Ngo Arsenal had Ahmed Abula, najua na kikosi kizima hapo upande wa pili wa studio, diliding dilidong, mashabiki maskani wana yapi ya kusema kuhusiana na ligi ya Uingereza, ligi ya humu nchini na pia baadhi ya hisia kutoka katika mitandao ya kijamii. Ahmed Abula.
Ni mengi.